Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, Dr. Omar Abdul Kafi, mmoja katika maulama kisasa wa Misri, anasema madha yahduthu kulla amin fi akhiri sa'atin fi Ramadan, fi akhiri yawmin min Ramadan, fi akhiri sa'atin wa hiya min ba'di salati al-'asri ila adhan al-maghrib ya'tiqu Allahu fiha biqadri ma a'taqa fi Ramadan kullahu, wa hiya sa'atun ijaba lid-du'a tujabu ad-da'wat wa la turad, fahani'an liman yastaghiluha wa yad'u rabbahu wa yastaghfir. Na maneno haya maana yake madha yahduthu kulla amin fi akhir sa'atin fi Ramadan, kitu gani kinachotokeza, kitu gani kinachokuwa kila mwaka wakati inapofika saa ya mwisho katika Ramadhani. Madha yahduth, inatokezea nini, inakuwa nini? Kila amin, kila mwaka, fi akhiri sa'atin, katika saa ya mwisho, fi Ramadhani, katika Ramadhani. Anasema fi akhiri yaumin min Ramadhan, siku ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani, fi akhiri sa'atin, na katika saa ya mwisho, wahiya, nayo wahiya min ba'di salati al-asri ila adhani al-maghrib, nayo ni baada kusali salati al-asri mpaka anapoadhini magharibi kwa ajili ya kufuturu. Anasema ya'tiku Allahu fiha biqadari ma a'taqa fi Ramadhani kullahu, anasema anawacha huru watu, na bimaana kuwacha huru atqi raqaba, bimaana kwamba mtu ambaye anastahiki kutoa motoni, Mwenyezi Mungu huacha huru akatia peponi badala yake. Hiyo ndio maana itq raqaba. Itq raqaba, kuacha huru shingo, au bimaana kuacha huru mtumwa, au bimaana mtumwa anayekusudia anastahiki kwenda motoni. Kwa hivyo anasema ya'tiqu Allahu fiha, yani Mwenyezi Mungu anaacha huru, anawatoa watu wa motoni na kuwatia peponi katika usiku huo, katika saa hiyo mwisho wa Ramadhani, anaacha huru biqadari ma a'taqa fi Ramadhani kullahu, kwa idadi ya wote wale ambao wanaoachiwa huru katika Ramadhani nzima, yani dakika mwisho, saa mwisho. Haya, anayewahi na awahi, saa ya kukusanya kusanya tena, Ramadhani inaondoka, basi saa hii ya mwisho al-asri na maghrib, baina al-asri na maghrib, hapa idadi ambao wanaoghufiriwa dhambi zao na kustahiki pepo, idadi ambayo inafika wale ambao walioachwa huru, bimaana waliosamehewa mwezi mzima wa Ramadhani. Na hii ina maana kwamba saa muhimu sana, saa hii ya kufanya ibada baina al-asri na maghrib, siku ya mwisho wa Ramadhani, kabla mtu hajafuturu na kabla hajajitayarisha kwa ajili ya kusali sala zake ya maghrib na isha na kusubiri sikukuu siku ya pili. Anasema kwa hivyo saa hii, wa hiya saatun ijaba, ni saa ya kukubaliwa dua. Wa hiya saatun ijabati lidua, ni saa wakati wa kukubaliwa dua anayoomba. Tujabu da'wa wala turad, dua yote inapita tu bila kupingwa, inapita bila kurejeshwa. Maana dua nyingine zikiwa hazijakamilika, zina kasoro, zina dosari, kwa hivyo hurejeshewa mwenyewe mtu. Lakini hapa dua hizi zinapita wala hazirejeshwi. Yaani haitizamwi dua hii imetoka ina ikhlas ndani yake, haitizamwi ni mtu aliyeleta ni nani, Lakini dua hii badala yake Mwenyezi Mungu anajaalia kwa rehma zake hupokea kila anayeomba wakati ule. Fahanian, basi hongera, liman yastaghiluha, kwa yule ambaye anaitumia saa hii kama ipasavyo kutumia. Wayad'u rabbahu, akamwomba mola wake, wayastaghfir, akaomba na akaomba maghfira. Basi yule mwenye kufanya hivyo akaifanyia jitihada taimu hii, wakati huu mfupi wa dakika za mwisho. Dakika hizo ndo kama tunavyosema katika resi, ndo taimu za mfufuo. Unazifufua ili wapite watu, unazifufua ili upate zawadi ya kutokea fasi. Kwa hivyo hapo basi nawe zifufue saa ya mwisho. Kwa waliokuwa Arabuni leo ndo saa ya mwisho. Kwa waliokuwa Afrika Mashariki wao bado leo 29, huenda ikawa na kesho 30, lakini saa ya mwisho kabla Ramadhani haijafunga virago vyake, kabla Ramadhani haijaondoka, hapo rehma za Mola zinapoteremka kwa wingi, hapo Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kuwaghufiria dhambi watu wanaojitahidi katika kuomba dakika za mwisho. Huenda ikawa mtu anatolewa katika moto kwa ajili ya saa tu ya mwisho ile aliyojitahidi kwa kuleta dua zake kabla Ramadhani haijaondoka, kwa sababu tunajua sisi katika Ramadhani ndo zile dhambi sugu zisizotoka zisizofutika hungojea Ramadhani. Tena hapo Ramadhani hupita tena ufagio na kusafisha safisha, kwa sababu mara nyingi tunajua sisi wenye madhambi madogo madogo, baina sala na sala dhambi zinapukutika, zile ndogo ndogo zile zisizokoza, basi zile mara moja hufutika. Na dhambi nyingine ikiwa hazijafutika baina sala na sala, baina ya juma na juma, inapokuja Ijumaa dhambi za wiki nzima huondoka. Kama hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inavyosema. Na Ramadhan ikiwa juma na juma bado zile dhambi sugu hazijaondoka, basi ngojea Ramadhani. Wa Ramadhani la Ramadhani mukaffirati ma bainahunna, huwa ndo hufanya kafara, hufuta baina Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine. Basi shuruti kubwa inijtuniba tilka bair, pindipo alkabair ukajiepusha nayo madhambi makubwa yote alkabair kuweka pembeni, basi tegemea kwamba Allah mwingi wa rehma atakusamehe dhambi zako. Kwa hivyo jitahidini, wallahu alam.